Bana, mambo vipi mtazamaji wa Madora TV, karibu ndani ya Madora Exclusive. Na leo bana, tumekuja kwa mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana hapa mjini kwenye tasnia ya production kwa ujumla. Tutazungumza naye, tutajua ni vitu gani ambavyo anavifanya, ni vitu gani ambavyo hataweza kuja kuvisahau katika career yake tangu ameanza na vitu kadha kadha. Naitwa Safe Studio, tutazungumza naye. Mimi namjua kwa jina hilo. Sasa kama kuna jina lingine, Safe Sedo, right?
Yeah.
Safe Sedo. Hii Sedo ni jina la familia ama ni jina la ukoo ama ni limetokana na kazi?
Ili jina nimechukua kutoka kwa mzee wangu. Mzee wangu alikuwa mwalimu, alikuwa na shule yake ya nursery. Sasa mimi na mzee wangu tumefanana sana. Kwa hiyo alivyokuwa shule pale kwa wanafunzi wengi. Sasa na mimi nikitembea mtaani wale wazazi wale wanafunzi wananiita Teacher Sedo, Teacher Sedo. Sasa wanifananisha na mzee wangu. Kwa hiyo mpaka nilivyokuwa nakuwa mpaka nimefikia hapa ndio nikawa nalitumia ile jina Sedo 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 ndio mpaka leo nilipofika hapa.
Uko vizuri lakini uko fresh.
Yeah, ipo vizuri kabisa. Ipo fresh kabisa.
Haya, tuanzie hapo. Kuna kazi nyingi sana ambazo pengine ungeweza kuzifanya. Kwa nini ukaamua kuchagua hii kazi ambayo unaifanya sasa hivi?
Hapo sijajua sababu nini, lakini imenikuta tu nimeingia huku baada ya kumaliza mafunzo yangu ya chuo, nikawa nipo mtaani tu, nikawa sielewi kazi gani na kufanya, maana baada ya kumaliza form 4 nikaingia kwenye mafunzo ya kusomea ICT, mambo ya kompyuta, nikasoma miaka miwili, nilipomaliza nipo nyumbani tu. Sasa kuna rafiki yangu mmoja wa kike alikuwa anapenda sana mambo haya ya picha picha. Sasa yeye alikuwa ananikodea kamera, Sedo, kwa sababu nilikuwa kama mshikaji wake sana yani. Sedo, shika kamera bwana, toka nipige picha. Sasa ikawa nashika kamera naingia kupiga picha. Sasa zile picha kila akiposti watu wanazisifia, picha mzuri, picha mzuri. Sasa ndo watu wakaanza kunipa kazi. Kwa sababu nimeona umepiga picha mtu fulani nimezipenda, ndo kazi zikaanza kuingia kama hivyo, ndo nikajikuta tu rasmi nimeingia. Lakini ilikuwa sio chaguo langu, ilikuwa chaguo la mtu mwingine kabisa. Ili nimfanyie kazi yake, na nikajikuta nimeingia kwenye hii kazi.
Leo hii unafanya na unakubalika na tunaona unafanya kazi nyingi sana. Ulishawahi kukumbuka hata kusema kwamba ndugu yangu wewe ndio umesababisha nimeingia hapa, basi hata hichi kidogo ambacho ninakipata chukua?
Yeah, tunafanya mengi sana, mengi sana. Akiwa na shida, akiwa na jambo lake lolote. Yani mimi ndo mwanawe, lazima nimsaidie na nipo naye kila hali. Kwa sababu ni rafiki yangu sana sana sana. Yani akipata shida tu, Sedo vipi? Na jambo langu fulani, hata jambo lake lolote, yani hata la kifamilia, lazima niambie mimi, kwa sababu mimi ni mwanawe, tumetoka mbali, hata kwenye mambo ya michango mimi tunaishi sana, nipo peace sana mwanangu.
Tukipita hapo reception tunakutana na picha ya Sedo akiwa na Lavalava. Hebu tuambie hii imekaaje? Wewe na Lavalava mlikutana wapi mpaka mkafikia hatua ya kufanya hivyo? Kwamba alishawahi kufika hapa kufanya kazi na wewe au ilikuwaje?
Ile picha nakumbuka nilipiga, ilikuwa birthday ya Juma Lokole. Ilikuwa birthday yake. Sasa kuna mtu Lavalava anamvesha yale mavazi kanzu ambaye anamvesha. Sasa ule mtu ndo anafahamiana naye. Sasa ile siku alipigiwa simu na Lavalava, akamveshe kanzu, akanipigia mimi simu. Sedo upo wapi? Njoo Mlimani City. Kuna namvesha Lavalava hapa, nipata hata picha mbili tatu kipindi namvesha ili ni promote biashara yangu. Nikamwambia sawa nakuja. Tukatoka hapo Mlimani City pale, akamvesha kanzu, nikampiga piga picha, ila kazi yangu ilitakiwa ishe pale. Ila baada ya kupiga picha, sijua lazima mtu muonyeshe. Picha yako hii hapa. Sasa baada ya kuiona akasema, mdogo wangu nanyosha. Hizi picha kali sana. Naomba uwe mpiga picha yangu kwenye event, ya, kwenye ile shughuli ya Juma Lokole niwe mpiga picha yake. Hivyo na vile nikamwambia sawa, haina shida kwa sababu ilikuwa mfungo wa Ramadhani. Nilikuwa sina ratiba tena ya kazi. Kwa tukaanza msafara pale kutoka pale mpaka kwenye ukumbi wa Posta su kuna unaitwaje ule mpaka pale. Kwa tulikuwa msafara mmoja na Lavalava, nikafanya naye kazi, ndio connections zikawa kama hivyo. Na yani baada ya pale tukapeana mawasiliano, tunawasiliana tu kawaida.
Okay. Tuanzie hapo, baada ya kufanya kazi na Lavalava, ni milango gani mingine ambayo ilifunguka kwa hawa mastaa ambao tunafahamu? Kwa kazi gani nyingine ya star ambayo ulifanya kupitia Lavalava?
Nilipata bahati ya kufanya kazi na watu wengi ambao baada ya kufanya kazi na Lavalava nikafanya kazi na Haba Process, nikafanya kazi na Omari Tego, nikafanya kazi na Mkojani, nikafanya kazi na nani hapa?
Umenitoka, lakini nilipata bahati ya kufanya kazi na wasanii wengi wengi tu baada ya kufanya kazi na Lavalava. Hiyo ndio faida kubwa nilipata baada ya kufanya ile project.
Kila kazi na changamoto yake, na imani hata wewe kwenye kuanza mpaka hapa ulipofikia kuna vitu ambavyo unapitia kama changamoto. Ni changamoto ipi kubwa sana ambayo hautokuja kuisahau kwenye kazi yako, au hautoisahau au bado unaendelea kuipitia mpaka hivi sasa?
Changamoto nilokutana nayo ambayo siwezi kuisahau, kuna kundi fulani hivi walinitafutaga, waliniambia, Sefu, wewe ni mpiga picha na kuna project tunaifanya, tunataka tukuweke kwenye kamati yetu, we mtu wa production, ila mambo yote ya picha na video utasimamia wewe. Na akanipa fungu zuri tu, ilikuwa kama 250,000 hivi, na ile kazi kwa siku mzima. Ya kweli kamati ikaundwa, vikao vikafanyika mpaka mwisho wa siku ile tukio likafanyika. Kazi ikawa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Nakumbuka natoka pale kazi saa 2. Alafu najua kabisa fungu langu lipo 250,000, lakini mpaka saa 2 natoka pale najua 5,000. Nikaambiwa fanya hii kazi na hii, chukua hii nauli itakusaidia, ila hela yako tutakuhamishia kesho kesho kutwa, kwa sababu kuna mambo kidogo hatujaweka sawa. Lakini kesho kesho kutwa, wiki, mwezi na katika sijatumiwa hela, na bahati mbaya watu niliwaamini kazi zao nikawapa. Ya, kwa hiyo ile kazi mpaka leo, yani ndo nakumbuka ile kazi ambayo naijutia kuifanya maishani mwangu, kwa sababu kazi nilipata hasara, siku mzima nilipoteza, sikuingiza kitu chochote.
Mpaka leo. Sedo, hapa unafanya photoshoot pia, lakini una mara nyingi sana ni wanawake ndo kama wateja wako wengi sana.
Sasa
Tuanzie hapo, upo kwenye mahusiano, najua hilo, uongo?
kweli kweli.
Hebu nipe changamoto ya watoto wa kike na mahusiano yako kwenye kazi yako yako vipi?
Changamoto za watoto wa kike na mahusiano yangu. Ila kiupande wangu mwanamke wangu tu anaonaga wivu sana, kwa sababu nafanya kazi na watoto wa kike ni wengi kushinda watoto wa kiume. Kwa hiyo inamuia wakati mgumu kujua yeye yupo kundi la aina gani, kama ni kundi ambalo na yani sipo naye ki serious namchezea au ipo, sababu ana kila siku watoto wa kike ndio wanafanya nao kazi. Hiyo hali ndio kwenye mahusiano yangu. Lakini kwa upande wa mabosi zangu wa kike, changamoto ninazozipitia kwao zipo za aina nyingi, zipo kimatamanio. Unajua kisasa hivi mtandao ndo imekuwa ni sehemu ya watu kujipatia hela. Yani asilimia nyingi sana watoto wanafanya nao kazi wanaposti picha mtandaoni kwa ajili ya mavazi yao, kuonyesha nguo, kuonyesha biashara zao. Wengine wanatumia hata kiupande wa pili. Sasa changamoto zinatokea kama picha tu, wanapiga picha nusu uchi. Yani ni kawaida tu kwa mwanaume kutamani. Hiyo ndio changamoto kubwa. Hizo picha za kiasarasara tu ndio zinaweza zikakuumiza basi, lakini hamna changamoto nyingine yoyote ambayo
Katika hizo hizo picha za kiasarasara tustiki kwanza hapo kwenye picha za kiasarasara. Wewe binafsi kwenye matamanio ya kiume haujawahi kumtafuta mteja wako kwa kutamani namna vile ambavyo alikuwa akitokea?
sijawahi, kwa sababu hamna kitu ambacho nakiheshimu sana kama mteja wangu wa kike. Mimi kuna watu nawaheshimu sana wateja zangu wa kike kwa sababu gani? Nikimpoteza yule ndio nimepoteza asilimia kubwa kazi yangu. Kwa lazima nimheshimu, hata akifanyia vipi, yani hata akipiga picha za aina gani, sitothubutu kumsumbua wala sitothubutu kumfanyia kitu chochote yani. Kwa sababu gani? Najua connection kubwa ipo kiupande wake, kwa sababu nikimletea masiala, nikiwa kama anapiga picha afu nikimletea mambo ya masiala, sema nimefanya hivi, nimefanya hivi, atajua huyo mtu yupo kimaslahi binafsi na yupo kimaslahi ya kikazi. Kwa hiyo atachukulia ya maslahi binafsi, ataniletea kwenye kazi ambayo yatanisumbua hata kwenye malipo, akawa tayari ashanizoea. Kwa mara nyingi sana kwa serious, hata mtu akipiga picha za aina gani, mimi sitoweza kumsumbua sumbua tu nini na nini kama namtamani, hapana. Nitakuwa nimestick kwenye kazi yangu, nampiga piga picha, toa hela, sasa namtumia picha basi. Ndio mara nyingi nafanyaga hivyo. Sitaki sana mazoea nao, maana yataniharibia mwenyewe kazi yangu.
Ni picha gani ambayo ilishawahi kukuweka kwenye wakati mgumu sana ya mtu ambaye ulishawahi kumpiga wa kike ikakuweka kwenye wakati mgumu sana? Sawa, haukutamani, lakini ukasema hapa navuka kwa Mungu akiwa mbele yangu.
Picha zipo nyingi nyingi nimepiga hivyo, lakini mara nyingi mwenyewe nakuwa sipostigi. Nisha kuzipostigi lakini nikazifutaga kwenye akaunti yangu, nikaona kama zinanichafulia jina. Kwa mara nyingi sana nakuwa napiga, lakini na wenyewe tu nawatumia wanafanya mambo yao. Lakini zipo picha mtu kapiga na mtandio tu, yani ipo clear.
Katika wateja hapo hapo kuna katika wateja wako kuna mteja ambaye unamwona kabisa huyu mbona kama hajaja kupiga picha, kuna lingine ambalo analitafuta, lakini ametumia gia ya picha tu ili mradi kuja kuwa karibu na wewe. Wa hivyo wapo walishawahi kutokea?
Wapo wengi tu wapo. Yani kwa sababu unajua yule mtu fulani bwana yule, kwa sababu kila mtu anafanya kitu kwa malengo. Mtu anaweza tu kaja, lakini lengo lake sio kupiga picha, lakini akaingia kwa njia ya picha ili muwe karibu. Wapo wengi, kila mtu ana target yake ambayo kila sio mtu anakufuatilia, sio kila mtu anayekusogelea karibu na wewe lengo lake afanye kazi na wewe. Kuna lengo lingine analitaka, kwa sababu ashajua yule mtu fulani bwana, anaweza nikaenda kwake nikapata kitu fulani. Maana hata nilivyofanya kazi na Lavalava, watu wengi sana wakanifuata. Sasa naomba connection ya Lavalava, naomba connection ya Lavalava. Ndio ikawa kama ipo hivyo yani. Kwa wapo, lakini naishi nao, najitahidi kuwaepuka, lakini wapo na watazidi kuwepo kwa sababu hata mwenyewe nawaona na wapo mpaka sasa hivi, lakini maisha yanasonga.
Kutokana na kazi yako unayoifanya, hakuna mwamba yoyote ambaye alishawahi kutokea kukuchukia, yani mshikaji au labda mtoto wa kiume tu akahisi kwamba huenda Sedo anatoka na mwanamke wangu, lakini wewe huko kwa ajili ya kazi? Kuna watu wa hivyo ambao washajitokeza kwenye maisha?
Yeah, wapo. Mwisho kama wiki moja iliyopita kuna picha nilipostigi ya mtu ya biashara tu kujipromo mwenyewe kwa ajili ya kazi yangu. Niliposti tu ya kumuishi mkewe, kwa sababu unajua lazima wenyewe tujibrand, kupost ile picha ili watu wazipende. Ile picha niliposti kwa njia nzuri, alafu niliposti kwa maneno tu ya kawaida ya kujitangaza biashara yangu, lakini kwa upande wa mumewe hakuipenda ile hali, akanipigia simu, sio mambo ya polisi, mambo kuja kunikamata, mambo sio natoka na mkewe, yani mambo kibao. Wakati ile picha nilipost tu kwa ajili ya kujibrand kazi yangu basi. Kwa hiyo changamoto hizo zipo, na pia nishaipata changamoto kama hiyo mpaka nakuja kufuatwa studio, huyu anatembea na mke wangu, nini mpige picha kama hivi? Lakini mwenyewe anajijua kabisa napiga picha kwa ajili ya kazi na iposti kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo nyingi sana.
Ushawahi kwenda polisi?
Hapana, sijawahi kufika.
Na huo unamalizana nao vipi sasa?
Namalizana nao kwa sababu hata ya wiki iliyopita yule alinipigia yule mshikaji alimind sana, alikasirika sana. Wewe kwa nini umempiga picha kwa nini umempost mke wangu? Kwa sababu yeye alichonipigia, kwa nini nimempost mkewe? Na akaja akaniambia kwa nini umempiga picha kwa makubaliano yapi wakati mimi sijamruhusu? Unaona? Sasa mimi kila namuelewesha hanielewi, ila mwisho wa siku nikaja kumtafuta yule mkewe, akanipigia simu. Akaniambia Sedo, najua nimekutafutia matatizo, lakini hii hali mwenyewe nitaiweka sawa. Kwa nitaongea na mume wangu, nitamuelewesha. Ya, nitamuelewesha hii kesi ishe.
Na hiyo picha ilikuwa ni aina gani, ya kawaida au ndo yale yale mambo yetu
Hamna picha ya kawaida, tulimpiga picha usoni tu, uso tu, ila ile picha ilikuwa mzuri sana yani, kwa sababu nilivyomuedit yule mwanamke alipendeza.
ya mind?
Kwa mzee kijana mdogo afu yeye mwenyewe kama kwa umri ushaenda, naona kijana atakumchezea mke wangu bwana. Wapiga picha ndio wale wale, tabia zao sio tabia mzuri. Basi
Hivi hii huwa inatokana na nini hii kauli ya kusema kwamba wapiga picha tusiwaamini sana? Yaani huwa inatokana na nini? Kwamba kuna baadhi ya wenzenu wanawaharibia ama ni ile tu kusema ni wivu inakuwa?
asilimia nyingi wapiga picha hawana tabia mzuri. Yani wapiga picha wengi wanakuwa na hasira ya malaya, ya kiumalaya, kwa sababu aina ya picha tunazopiga na aina ya watu tunaokutana nao. Mtu anaweza kuwa na tabia mzuri, lakini kila anapofanya kazi, kwenda klabu, kwenda kukutana na mabosi ambao wanavuta shisha, pombe, yani unakuta mtu tabia yake inaanza kubadilika, anaanza kuingia kwenye tabia ambayo sio mzuri. Kwa hiyo asilimia nyingi wapiga picha wanakuwaga hawajatulia tulia, ambao sasa mtu ukiingiza tabia hii ya kutotulia kwenye kazi inakuwa huwezi kupata maslahi hata siku moja. Unatakiwa mtu utulie, ujue unafanya nini ili upate maslahi. Kwa sababu naweza kujitolea mimi kwa upande wangu, sivuti sigara, sinywi pombe, na asilimia nyingi na wa mabosi zangu nakutana nao wanakunywa pombe, wanavuta sigara, ni watu wa starehe, lakini sijawahi hata siku moja kuwatamani kufanya ile starehe, kwa sababu mwenyewe nishajijua kabisa.
Kwenye umri wangu kuna vitu fulani nivifanye nivitimize ili niweze kufika mbali. Ya, kama sasa hivi na miaka 23, lakini nimefanikiwa kufunga ofisi yangu, kujiajiri kwa ajili ya wenzangu, tunafanya kazi. Ya, kwa sababu nishajijua kabisa target yangu mimi ni mtu fulani, nifanya hivi na hivi na hivi ili nifanikiwe. Kwa hiyo nisendekeze sana starehe za kunywa pombe, sio za kufanya kitu fulani, kwa sababu najua kabisa zinaweza zikanikosti, zikanitia gharama ambazo hazina umuhimu sana. Kwa hiyo ndio hivyo, mtu tu kujitambua.
Kila mtu ana role model wake katika kazi ambayo anaifanya na ambaye amemvutia. Ukitoa mbali kwamba umefanya kazi kwa kushinikizwa na rafiki yako wa kike, lakini na imani pia kuna mtu mwingine ambaye wewe unatamani au unapenda kile ambacho anakifanya, ikiwa wote mnafanya kazi moja. Ni mtu gani ambaye amekuvutia pia zaidi kuingia kwenye kazi hii ambayo unaifanya hivi sasa?
Mimi mtu aliyenivutia kabisa ambaye nilikuwa namfuatilia ni Kifesi. Mimi Kifesi ndo mpiga picha yangu bora kabisa hapa Tanzania. Kwa hiyo yule ndo nilikuwa namfuatilia, hata picha anazopiga mara nyingi sana zinafanana na yeye. So nampiga kwa sababu kila mpiga picha na style yake. Picha anazopiga mimi, style ninayopiga mimi, hata mpiga picha mwingine ana style yake. Wenyewe tunajijua kujitofautisha. Yaani mimi nikiona tu picha hii kapiga mtu fulani, hii kapiga kwa hata style ambayo naitumia mimi ambayo pia naitumia Kifesi. Kwa mimi mtu aliyenivutia kabisa kuingia kwenye kazi ni Kifesi.
Okay. Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi na unaamini ukifanya naye kazi kuna hatua moja au nyingine ambayo unaweza ukapiga?
Msanii ambaye ananivutia kufanya kazi ni msanii Alikiba. Alikiba ndo msanii wangu bora kabisa ambaye naimkubali na ambaye naamini kabisa hata nikifanya naye kazi naweza ikafika mbali, kwa sababu ni mtu peace ambaye kapoa, hana mambo mengi, hana mambo ya feki feki kama wasanii wengine. Na maana kwake yule nitafanikiwa zaidi.
Okay. Na msanii wa kike?
Msanii wa kike. Msanii wa kike hapo ndugu yangu hapo. Msanii wa kike bado sijamfikiria msanii wa kike bado, maana sijabezi sana na wasanii wa kike. Bado sijamjua.
Unahofia wanaweza ukafatwa hapa na makarandinga. Haya, neno la mwisho la kuweza kuzungumza na watu ambao wanakutazama hivi sasa, hasa vijana. Una umri mdogo, umri wa miaka 23, lakini umesema umefanikiwa kuweza kufungua ofisi yako, umeajiri vijana wengine ambao wanaendesha familia zao na maisha yao kupitia kazi ama kupitia wewe. Una neno gani la kumwambia kijana ambaye yeye amekaa tu, yani yupo tu, yupo tu, na kitu gani cha kumwambia?
Mimi napenda kumwambia asimame kwenye ndoto yake, maana maisha ni ndoto. Huwezi kukurupuka tu ukafanikiwa. Kwa simama kwenye ndoto yako, tengeneza ndoto yako ambayo itakufanya ufanikiwe. Hamna mtu aliamka tu akafanikiwa. Lazima mtu upambane, uonyeshe kupenda kazi yako, utafanikiwa. Maana mi kazi nimeanza 2018 baada ya kumaliza mafunzo, lakini kazi rasmi nikaanza mwaka 2020 ndo kazi rasmi kabisa ndo najua naianza. Kwa mpaka sasa hivi na miaka miwili. Ya, kwenye miaka miwili nimefanya mambo mengi, mwenyewe najiona kabisa yes, kama kijana nimeweza. Kwa kusema tu kwenye ndoto yako utafanikiwa.
Kazi gani ya pesa mingi sana ambayo ulishaipiga ukasema yani hapa nimetusua?
Kazi ya hela nyingi sana niliwahi kufanya ni kazi ya 800,000. Ya kazi ya video nilienda kushoot kaingiza 800,000. Ndio kazi yangu hela nyingi ambayo nilifanya. Ndio nilioifanya ya 800,000, lakini huku chini chini hela napata ambazo za kila siku za kusonga maisha yangu, lakini hela nyingi zaidi nilipata 800,000.
Hujawahi kuchukua pesa ya mtu alafu mwisho wa siku material yakaja yakazingua huko?
Yeah, yapo hata hiyo kesi bado nayo, nadhani kesi bado ipo, nilipata kama wiki moja hivi nyuma na bado mpaka sasa sijaisolve. Ila makosa tu ya kawaida ambayo kazi ilitokea kama miaka miwili nyuma, kazi nimeifanya lakini mwenyewe hakuilipia ile kazi yote. Kwa hiyo anakuja kunitafuta tena mwaka huu anataka kazi yake, alafu hapo katikati nimeshahama ofisi, nishabadilisha laptop na material nishapoteza. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo na tunazikabili, na zikitokea kama hivyo nakuwa naingia mwenyewe mfukoni kulipa hasara, kwa sababu kazi ya mtu ishapotea, hamna njia ya kufanya, lazima uilipe tu.
Okay, zungumza na mke wako ambaye na mke wako au mwanamke wako ambaye pengine anaweza akawa anatazama sasa hivi Madora TV kuhusu swala la wivu na wewe kufanya kazi na watoto wa kike zaidi kuliko wanaume. Hivi.
Napenda kumwambia ajiamini, Hizi ni changamoto tu za muda mfupi ambazo tunazipitia tu vijana kwenye kutafuta. Sidhani kama hii kazi itaendelea miaka 10 au miaka 20 ijayo, hapana. Sasa hivi ni muda wangu, lazima nihangaike kutafuta hela. Na hakika miaka kadhaa baadaye nitatulia na familia yangu, mambo ya wivu, mambo ya picha yote yatakuwa sina, kwa sababu ni muda wangu umefika kujitafuta. Nikijipata tutatulia, tutaanzisha maisha yetu, tutaendelea na mambo mengine.
Okay. Unajiona wapi baada ya miaka 5 mbele?
Sasa miaka 5 mbele nitakuwa nipo mbali sana, kama kasi ambayo nilikuwa nayo sasa hivi itaendelea hivyo hivyo, nitakuwa nipo mbali sana, kwa sababu hata malengo yangu ni mwakani nimalize kila kitu changu. Kwa miaka 4, hiyo miaka 4 iliyobaki tena sasa nitakuwa mbali, kwa sababu mwenye target langu mwakani nimalize mambo yangu yote. Kwa miaka 4 tena nitakuwa nipo mbali sana sana, kwa sababu mwenye target yangu mwakani tukumaliza mambo yangu yote.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani na asante sana. Asante.
Haya bwana, naitwa Seif Sedo, ni mmoja kati ya vijana ambao wanapambana na ni mpiga picha, umeweza kumsikia. Tumezungumza naye machache kati ya mengi ambayo pengine ungependa kufahamu kutoka kwa wapiga picha, na ameweza kuwakilisha wapiga picha wengine. Mimi naitwa Said Manyema, hii ni Madora TV. Endelea kusubscribe, usisahau pia kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kujipatia update na taarifa mbalimbali. Nikutakie siku njema.